Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa makundi ya waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusitisha mapigano na kushirikiana na Rais Felix Tshisekedi kudumisha amani na uthabiti wa taifa hilo ambalo ni mwanachama changa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza kwa njia ya video jana jioni wakati wa mkutano wa pamoja kuhusu amani baina ya makundi tofauti nchini DRC ulioandaliwa na Kenya, Rais Kenyatta alikariri umuhimu wa kudumisha amani na mshikamano miongoni mwa raia wa manufaa ya taifa hilo.
The value of peace is unique and uncontested for at least one central reason. Nothing enduring can be built on shifty soils of insecurity. Second, without laying down weapons and forging an unbreakable national compact to secure the DRC, the fruits of prosperity that all your people deserve from the teeming rich endowments will forever remain elusive. Third, without working towards unity and cohesion among all the people of the Democratic Republic of Congo, every separate section will forever remain a loser. Fourth, the recognition that a lifetime is a very, very short time. This makes it urgent for all the people of goodwill in the DRC to coalesce together and frantically set a foundation of prosperity by working tirelessly for an enduring peace. I speak to you in English, and I know many of you speak French. But I want to speak to you from my heart in a language that is yours, Swahili. Na nawauliza kwa heshima kuu wenzetu ambao juzi sisi zote tumekubaliana ya kwamba nyinyi kama ndugu na dada zetu tutakuwa pamoja kwa safari ya kujenga Afrika Mashariki na kuunganisha Bahari Hindi na Bahari Atlantic, kulete watu wetu pamoja, na ndio tukitembea pamoja tuweze kulete baraka na fanaka ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, na tuweze kuyatumia hayo kwa kuendelesha maisha ya wananchi wetu wote.